Commission ambayo haiko pale ku resolve issue, ni commission ambayo haiko hapo kutafuta ukweli. Kuna kitu kikubwa kilitokea baada ya hiyo Oktoba 29 na ni kitu kibaya sana sana kwa historia ya nchi yetu. Wizi uliokithiri wa uchaguzi. Mtu yoyote anayejifanya anachunguza yaliyotokea Tanzania akishindwa kuangalia hiki kinachoitwa matokeo ya uchaguzi ambayo Samia alijipa karibu kura milioni 31, karibia milioni 32 kwenye uchaguzi ambao tunajua hata 10% ya watu hawakuenda kupiga kura, kwenye uchaguzi ambao hakukuwa na opposition. Chadema wamekimbizwa, mgombea mwingine ambaye alikuwa na nguvu yule Mpina ametolewa, halafu unaenda kuambia watu kwamba kuna milioni 32 wamekupigia kura. Uchaguzi wa Magufuli na Lissu ilikuwa a little over 15 million. Uchaguzi wa Samia kwamba kura zimedabo. Hiki kituko hiki kituko, kama watu hawatakaa chini na kuambiana live kwamba huyu aliyetangaza hizi kura, huyu kura ambazo kwa mahesabu yoyote yale haziwezekani katika mazingira ya uchaguzi wa Tanzania, atakuwa haitendei nani haki nchi yetu, na ni abuse, ni dharau, yani ni jambo ambalo yani linatia yani kinyaa. Sasa kama mtu unatafuta kwa nini Oktoba 29 ilitokea, alafu una ignore kwamba kuna mtu alijitangazia amepata kura ambazo mathematically haziwezekani katika uchaguzi wa Tanzania, wewe utakuwa uko pale kutaka kunani kumsaidia Samia, sio kutafuta ukweli. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ambayo mtu anaweza akatafuta kura akajiwekea namba ambayo kawaida kwenye chaguzi za Tanzania huwa haitokei, halafu tunakaa hapo kujiuliza kwa nini watu walienda barabarani. Yaani hatujiulizi kwa nini huyu mtu alifanya hiki kitendo hiki. Kosa kubwa sana kwa sheria za nchi yetu, na kumlazimisha haje atuonyeshe yeye na vyombo vyake. Tunataka yeye na tume yake ya uchaguzi na nini waje wa confirm hizi namba, waje wa confirm hizi namba, kwa sababu tuna ushahidi. Watu wengi hawakupiga kura, vituo vingi havikufika nani mwisho wa kunaniwa kupiga kura, saa ya mwisho wa kupiga kura. Waangalizi wa uchaguzi walikuwepo, waliona namba za watu walioenda kwenye vituo. Sasa wanachokifanya haya ma CCM yanafikiria Watanzania tuna akili ya panzi, kwamba tunafika wakati kuna mambo fulani tunayasahau. Kwa hiyo sasa hivi wanataka tuongelee maandamano, tusiongelee uchaguzi na haya matokeo ya ajabu yaliyotangazwa. Investigation yoyote ambayo inakataa kuangalia matokeo ya uchaguzi na kuangalia hizi fact za kura za wizi, hiyo sio investigation. Sasa wanaoshangilia hiyo tume ya nani, hiyo tume iliyotangazwa, watuambie kwenye hadidu za rejea Kama hizo hadidu za rejea zinaenda kuangalia uchaguzi na matokeo yaliyotangazwa siku hiyo. Hakuna, huwezi kuikuta kwa sababu huyu aliyeiba uchaguzi, huyu aliyejiandikia namba ambazo katika hali ya kawaida haziwezekani, ndio huyo huyo aliye nani tunga nani aliyetengeneza hiyo tume. Na ndio maana tunasema haiwezekani, haiwezekani Samia akatengeneza hiki chombo, kwa sababu kuna vitu alivifanya yani vingi vya ajabu. Tuache mauaji tuyaweke pembeni, sisi tuangalie kura tu alizojipa siku hiyo, tosha tosha, yani kuonyesha kwamba huyu ni mwizi wa uchaguzi hands down, yani sio suala la kujiuliza. Sasa katika nchi ambayo mtu anaweza kaiba uchaguzi bila aibu na akajipa namba ambazo ni za maajabu, kuna kuwaje na utulivu wa kisiasa? Unakuwaje na utulivu wa kisiasa kwenye nchi kama hiyo? Kwa hiyo una haja ya kwenda mbali kujiuliza eti kwa nini Oktoba 29 ilitokea. Angalia matokeo ya uchaguzi. Ili tujenge utamaduni kwamba hakuna kiongozi tena mwingine anaweza akatokea kwenye nchi yetu akajitengenezea kura zake mwenyewe akajitangazia kura yoyote anayoona inafaa. Sio tukafanya hivyo. Kwa hiyo hii tume yake haikubaliki, haikubaliki kwa standard yoyote ile, standard za Kitanzania, standard za kimataifa, haikubaliki. Huyu mama sio sisi tu wa Tanzania tunaomtuhumu kwamba yeye alishiriki kwenye hivi vitendo vya mauaji. Taasisi za kimataifa zimemtuhumu, ndio maana jarada la kesi yake liko ICC. Kwa hiyo sio kwamba tunaongea vitu ambavyo ni havina ushahidi. Tutakuwa ni watu wa ajabu. Mtu ambaye anatuhumiwa sio ndani ya nchi tu, mpaka nje, eti leo hii ndo anakaa anatengeneza tume na sisi Watanzania tunakaa tunasubiri matokeo kutoka kwenye hiyo tume. Yaani kama hatuwezi kuipinga hiyo tume, ni afadhali tunani, twende kwa Samia tumpigie magoti, tumwambie yameisha, vunja hiyo tume yako, sasa hatuna shida na wewe, na sisi ni wakosefu, tupeleke ndani utufunge, usitumie hela za wananchi, badala ya kusubiri, kwa sababu hakuna utakachokipata, hakuna. Kuleta majaji kutoka nje ya nchi hakufanyi tume iwe independent hata kidogo. Kitu kinachofanya chombo fulani kiwe independent ni ile mechanism iliyokitengeneza. Independence tunayoitaka ni kwamba hiyo tume iwe na uwezo wa kumhoji mtu yoyote, iwe na uwezo wa kurequest document kutoka kwenye chombo chochote, yaani kwamba hata kama inataka document kutoka Ikulu kwa rais, ina uwezo wa kufanya hivyo, kusapina yani nani mtu yoyote kwamba tunataka kitu fulani, na kuwa na uwezo wa kustate kwamba ukifuta wewe kama ni polisi, mkifuta ni document zozote, ushahidi wowote, tukigundua tunaweza tukawarifaa kwenye nani kwenye makosa mkawa nani punish. Sio independence tu, independence ya jina.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi kusikia Dr. Slaa anasema akina Buberwa nao wanajiandaa kuwasha moto. Sasa usiishie kwa kina Buberwa tu, kila mtu sasa hivi ana wajibu huo. Sisi Sauti wa Tanzania kama mlivyosema, ya tunatekeleza wajibu wetu. Chama cha siasa chochote ambacho kina nia njema, tunajua sasa hivi ni Chadema tu, ni lazima nao waende aggressive na hii issue,
Kesho wanafanya press conference.
barua ziandikwe.
Kesho Chadema wanafanya press conference na nadhani pia wanaandika barua Commonwealth.
Yeah, safi sana, safi sana. Ya barua popote pale duniani, UN wapi, barua ziende kuonyesha kwamba kuna criminal mmoja Tanzania ambaye yeye ndo kaamua kuwa jaji, yeye ndo kaamua kuwa hakimu, yeye ndo anaandika ni mambo gani yao investigated. Kwa hiyo hiyo nani ni muhimu sana, na tutaenda kuna nini okay, it doesn't matter wao wamefanya nini, it doesn't matter Samia anafanya nini. Kitu muhimu ni sisi tunafanya nini. Yaani ukiangalia strategy yao sasa hivi nakubaliana kabisa na Dr. Slaa. Sasa hivi wao wanapambana na deadline za Commonwealth, na ndio maana hata kesi ya Lissu wameamua ianzishwe. Wanataka kuonyesha kwamba yale mambo yote ambayo wamewekewa deadline kwamba yako kwenye pipeline sasa hivi yanaendelea. Kesi ya Lissu inaendelea, imeanza kusikilizwa kwa sababu iko mahakamani. Hatukutaka kunani kuingilia mahakama, ila tumewashauri watu wa mahakama waipeleke iendeshwe kwa spidi, ndo kesi inaendelea. Kwa hiyo wanataka wanajibu, lakini hawana nia njema. Sasa huu ujanja ujanja wanaoufanya, sisi tuna wajibu wa kuexpose haya mashirika haya wenzetu wanaotusaidia, wakiona sisi tumekaa kimya, hawatafanya kitu. Hawataki kuwa wana force force, yani mambo wakishaona nyinyi mmelala kabisa, mmekubaliana kuongopewa, na wao wanatulia, lakini wakiona tumewasha moto, nchi haikaliki, na wao watasimama na sisi. Hiyo no doubt about that. Kwa hiyo ndugu zangu, nirudishe mic, lakini tujue kwamba kazi mbele yetu inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa ngumu, na hatuwezi kupata mabadiliko tunayoyataka kama tukiwa ni watu tunategemea kwamba mambo yatakuwa mepesi mepesi tu. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tutashinda.
Emmanuel Katile, nashukuru kwa jinsi ulivyoongea na Dr. Slaa pia akaiongelea hapo kuweko hiyo kuweko out hiyo nani aliyosema Alpha, ila mi bado msimamo wangu, kwanza nimefurahi kwamba tuna uwezo. Kwanza nashukuru kwa jinsi balozi alivyosema uhusiano wetu na watu wa Namibia na experience yake alivyoenda kule Namibia na watu wa Namibia. Unajua tunajifunza mambo mengi hapa. Kwa hiyo balozi, nimeshukuru leo ndio nimegundua kumbe hawa ndugu zetu. Kwa hiyo ukiona wana step up, wana step nje kuja kuonyesha solidarity na sisi pia lazima tuambie. Najua kina Mwatange wapo, huyo dada huyo wao, alafu yule ni Mnyakyusa mwenzangu. Nitashukuru kama watatoa hiyo sentensi, alafu nitashukuru sisi kama wa Sauti ya Tanzania President, hii tutakuja kuongea nyuma pazia, tutaenda kuongea.
Kinge na wewe mwaka. Eh.
Lazima Sauti ya Tanzania sisi pia